Ya Israeli. Tunapozungumzia habari ya Israeli, huwa tunajaribu kuwaeleza kila leo, hata wewe ni Mwisraeli kwa njia ya imani. Israeli ndiye taifa pekee ambalo Mungu alilichagua. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana ile 1:1 inazungumzia hapo mwanzo alikuweko neno, na neno akaja kwa ulimwengu, akaja kwa watu wake, wale watu wake wakamkataa, bali waliompokea walifanyika kwa wana wa Mungu, ndio wale walishika neno lake. Si kwamba waliozaliwa kwa damu ya nyama, bali si waliozaliwa kwa mapenzi ya kimwili, bali katika roho. Kwa hiyo wakati Mungu hajajifunua duniani, alijua Israeli peke yake, maana Israeli ndio iliyokuwa imechaguliwa na Mungu. Lakini baada ya Mungu kuja duniani, na mbaya zaidi, hawakuweza kujua kama yeye ndiye Mungu amekuja duniani. Walijua aliyekuja ni mwanadamu tu. Biblia inasema alikuja kwake, walio wake walimkataa. Sasa walipomkataa, akageukia watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu ambao leo hii ni mimi na wewe ambao tulikuwa hatujulikani kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kwamba tumezaliwa kwa sababu ya baba na mama ili tukamjua Mungu, bali katika roho. Na mtu yoyote anapoliamini neno la Mungu na analipokea, maana yake anafanyika amezaliwa kwa mara ya pili. Ndio maana unaona inafikia hatua mtu anabatizwa. Anapobatizwa anatimiza agano la Mungu kwamba alikufa pamoja naye na akafufuka pamoja naye. Sasa Mungu anazungumzia juu ya Israeli, anawaeleza kwamba yeye Mungu yupo, na kama yeye Mungu yupo, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu anapatikana. Na mtu mbaya aache njia zake, na mtu anayetenda dhambi, anayetenda makosa aache njia zake mbaya, amrudie Bwana. Maana mawazo yake Mungu anasema mawazo yake mimi sio kama mawazo yenu, na mipango yake Mungu sio kama mipango yetu sisi. Kama vile mvua ishukayo kutoka juu mbinguni haiwezi kurudi tena mbinguni. Na sidhani kama leo kuna mtu hapa alishai kuona siku moja mvua imenyesha ardhini inapanda kwenda juu, na kama yupo anyoshe mkono, alafu mimi nitakupa na zawadi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, alipotaja vitu akaviamuru, ndivyo vilivyoweza kuishi. Ukienda katika pori au wanyama au mbuga zozote, hakuna mfalme anayeongoza kundi la tembo, hakuna mfalme anayeongoza kundi la simba, hakuna mfalme anayeongoza kundi la nyati, kwamba hapa ndipo mwisho wa kuishi, bali ni Mungu aliweka mipaka, na ile mipaka aliyoiweka, wanyama wakifika wakaona hapa ni wanadamu, wanarudi porini. Maana Mungu alipoumba akalituma neno lake, alipolituma na neno lake akasema haliwezi likamrudia bure. Maana ya kwamba alilokusudia litimie ni lazima litimie, alilokusudia litendeke ni lazima litendeke. Na hata kama wanadamu ambao aliwaumba hapa duniani wanapoanza kuyaishi maandiko, wanapoanza kuyaishi yale yaliyoandikwa, wakaanza kuishi kama Mungu anavyokusudia, Mungu anapendezwa nao. Na Mungu anapoanza kupendezwa nao, kuna wanadamu wenye hila, kuna wanadamu wenye chuki, kuna shetani, kuna mapepo. Ndio maana unaona kuna magonjwa, ndio maana unaona kuna shida mbalimbali duniani, kwa sababu kuna shetani, kuna mapepo, kuna wachawi. Hivi vitu vinaanza kushindana na huyu mtu anayeliamini neno la Mungu, vinaanza kubadilisha mambo ambayo unakusudia yafanyike katika maisha yako, yanaanza kuzuiliwa. Maana ya kwamba ni nini? Unaomba pengine unahitaji uzima, unaomba unahitaji pengine kuolewa, unaomba unahitaji mke au mume, unaomba ubarikiwe, kwa sababu yupo ambaye anayejaribu kushindana. Sasa Mungu amelihakikisha.
Lake na aliyelihakikisha ni Mungu mwenyewe, akasema ya kwamba nililituma neno langu, neno langu halitanirudia bure, na ni lazima litathibitika, hata kama watu wakatakubali kushindana na wewe, hata kama watu wakataka kupigana na wewe, hawatakushinda, maana Bwana nipo nitakaye kusaidia. Hata wakishindana na wewe hawataweza, wakipigana hawataweza, maana Bwana nipo nitakusaidia. Acha kulia juu ya magonjwa ulionayo, acha kulia juu ya shida. Yupo Bwana atakusaidia, yupo Bwana atakutetea, yupo Bwana atakuinua. Watashindana na wewe, hawatashinda. Sema hawatashinda.